Chini ya uongozi wa Kanali Hamisi Maiga na kamati ya ulinzi na usalama anavyotusimamia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, chini ya mwenyekiti wa halmashauri na madiwani, chini ya mkurugenzi wetu pamoja na wasaidizi wake, kazi kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, ndani ya jimbo la Misenyi zinakwenda kwa kasi kubwa, na mimi kama mbunge najivunia kuwa na timu ya ushindi, na ndio maana miradi inasukumwa na wananchi wanaona miradi inayotokea hapa. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa leo tuko hapa, tumeona ndani ya mwezi wa sita Mheshimiwa Rais alitutumia fedha shilingi bilioni 1.2 katika sekta ya elimu peke yake. Alituletea shule mpya ya sekondari ambayo shule tumeijenga pale Mndongo na wananchi wa Mtukura. Mheshimiwa Waziri, umeona pale ulipotoka mjini Mtukura mpaka kilomita ulizotembea mpaka hapa, watoto wa mjini pale wanakuja kusoma huku, na hii sisi ni jukumu letu kama mpango wa wilaya, tunawaletea shule ya pili ndani ya kata Mtukura ambayo itajengwa kule Mtukura mjini, ili watoto wetu wasisongamane, lakini wa huku wapate elimu nzuri na wakule wa Mtukura mjini wabaki kule wasomee kule kuliko kutembea mwendo mrefu. Mheshimiwa Waziri, katika miundombinu iliyojengwa leo, mimi sitaongea mambo mengi, lakini naomba nikuambie Mheshimiwa Rais Daktari Samia amewajibu vipi wana Mtukura. Leo Mheshimiwa Waziri, pamoja na kujenga shule hii, lakini ameniambia peleka shilingi milioni 52 itajenga barabara ya Nyakalinzi kuja Kiumuro. Hela iko kwenye bajeti yetu ya TARURA. Lakini Mheshimiwa Waziri, Rais hajaishi hapo, anasema barabara ya kutoka Bubale, Kakiri, Mkerenge, Geju anaifungua, anataka kuona wana Mtukura wanaenda kila sehemu. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais hajaishi hapo, yeye anapambana na Mtukura tu. Ukitoka Nsunga ukaja Bieju kwenda Mtukura, Mheshimiwa Rais tena ametanga tenga milioni 72. Kwa hiyo tunaona Mheshimiwa Rais ambavyo anaipenda Mtukura. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais hajaishi hapo, anasema Mtukura ni lango la nchi ya Tanzania. Leo tunayo shilingi bilioni 1 ambazo tutajenga barabara za lami ndani ya mji wa Mtukura, na hiyo yote ni upendo wa Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi ratiba yangu ya kuja Mtukura ilikuwa ni kesho na bado iko pale pale. Mnaona Mheshimiwa Samia anamtuma waziri wake, lakini na huko anasema na mbunge na wewe endelea kazi na madiwani wako. Mheshimiwa Waziri, kesho tunakuja kusimika taa za barabarani ndani ya barabara ya TANROADS kuuwasha mji wa Mtukura. Mheshimiwa Rais anataka wana Mtukura wafanye kazi usiku na mchana kuendana na biashara iliyoko pale Mtukura. Lakini tunapokuja kujenga hizi barabara za rami za TARURA, Mheshimiwa Waziri, tunaenda kuuwasha mji wa Mtukura wote ufanane na upendo, uzuri na kazi njema ya Daktari Samia. Kwa hiyo wana Mtukura, naomba muamini kwamba Mheshimiwa Rais huu mwaka gwanyu ameamua mambo yaje Mtukura. Mheshimiwa Waziri, pale Mtukura tunaboresha maji, tuna mradi wa Daktari Samia wa bilioni 1.4, bado siku chache tutaleta viongozi wataufungua. Lakini leo Mheshimiwa Waziri, Mtukura ilikuwa haina kituo cha afya. Mheshimiwa Waziri, Rais ameleta fedha, mwenge wetu wa uhuru unaenda kuzindua kituo cha afya pale. Bwana Mtukura, Mama Asma Samia abaye kimoja tumterera kaganja na tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri aliyetumwa kuja kushuhudia mambo mazuri aliyoyafanya. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa sababu najua muda wako unabaki. Vitongoji, umeme, Mheshimiwa Waziri ametupatia vitongoji 52 ndani ya jimbo la Misenyi. Mojawapo ya maeneo yatakayofaidi ni ndani ya kata Mtukura, Mwenja Bazanka Abuliwo, lakini kama Kesa, maeneo mengine tutapeleka umeme na wananchi wapate umeme. Huo ni upendo mzuri wa Daktari Samia. Mheshimiwa Waziri, nikianza kuongea hapa nimejikita Mtukura peke yake, nazo kata 20, sitaki kupoteza muda. Naomba salamu za upendo uzipeleke kwa rais wetu. Tunampenda, lakini kazi yake tunaiona imetukuka na wananchi wa Mtukura wanashukuru sana.